Vitu mbalimbali ambavyo vinasemekana ambavyo bado havijapatiwa uhakika, msikilizaji, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Ndio.
Kumbuka tuko hapa mpaka 6 kamili za usiku, na kama ambavyo tulikuambia leo tuko na Mama Kimbo.
Yeda.
Mama mwenye matashtiti yake, mwenye kila kitu.
Yake mjini. Mama Pisikali mjini. Wengine wote mapaskali anasema.
Eti, So ndo tuko naye msikilizaji.
Hatari.
Kumbuka tuko hapa mpaka 6 kamili za usiku na tuko naye yeye, na kuna vitu vingi sana ambavyo bila shaka msikilizaji utakuwa unatamani kuvifahamu kutoka kwa Mama Kimbo.
Ndio.
Na ukiachilia mbali kuwa mwigizaji wa tamthilia mbalimbali, lakini Mama Kimbo pia ni mama mkwe wa msanii mkubwa sana Barnaba Classic. Kwa hiyo tuko naye hapa.
Ndio. Lakini Dini, mbona hujawaambia Mama Kimbo leo amesindikizwa na nani? Si unajua amekuja na mtu mzito jamani. Wanamjua?
Ndio nilikuwa naelekea.
Ah, ndio unaelekea?
Basi endelea.
Ah, hapana.
Endelea. Endelea.
Kumbe ulikuwa unaenda.
Endelea.
Mama Kimbo bwana amekuja na Zungu jamani. Zungu Abuza si mnamjua leo?
Tena.
Tena.
Yupo ndani ya nyumba, lakini Zungu anasema leo kwanza namwacha Mama Kimbo amalize shughuli yake. Na yeye siku nyingine atakuja na yeye.
Haya.
Na yeye ana ya kwake. Msimwone hivi Zungu naye mpana kama daktari wa zamu.
Mpana sana, sio kidogo.
Ah, la, si unamuona pale katulia.
Ana mengi sana.
Alafu leo kaja na mtoto mwingine naye mzuri, si ndo mke wake Zungu.
Zungu ameoa?
Ah, Zungu, wewe si unaona ile piskali alokuja nayo pale?
Ah ah.
Kashuka nayo kwenye BMW moja kali sana. Mama Kimbo jamani, nimetoka wapi na Zungu eh? Kasema haya. Sasa kuyaingilia mengine hayanihusu.
Mama Kimbo, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Pole na majukumu.
Asante mpenzi wangu. Sauti imekauka hii, nilikuwa seti toka asubuhi.
Pole.
Yani sasa hivi nimekuja hapa, nikitoka hapa narudi tena seti.
Unapambana.
Na tena location.
Tuna shuti.
Kwani kwa siku mtu unaweza kushutika hata masaa mangapi?
Inategemea sini zako. Sasa kama mimi nilikuwa na sini kama 8 leo.
Nani?
Nani?
Sasa nimefanya tu baadhi, bado nyingine naenda kumalizia za usiku.
Kwa hiyo uko kama main hapo au?
Yeah, mimi ni main.
Ah, okay, kama main.
Tamthilia gani au bado hujatoka?
Bado haijatoka.
Kwa
Kama nauona mdomo wa Makimbo.
upo kwenye zile zile simu zako za maneno maneno.
Kama kawaida.
Ete.
Mama Kimbo mchambaji, si unajua tena. Watu wamemisi mdomo wangu.
Tena. Tena.
Wanataka kuona, wananipigia kelele sana. Sasa acha niwape kitu roho inataka.
Ndio.
Kabisa.
Hivi huku kuchamba tangia uko shule unapenda kuchamba chamba kipindi kwa msichana msichana, itakuwa umepigwa wewe na mashosi, umesutwa Makimbo.
Yaani huwezi kuamini. Yaani mimi nililelewa maisha fulani hivi. Yaani baba yangu nashukuru alhamdulillah, kidogo nyumbani kwetu ilikuwa maisha fulani ya mboga 6 7 hivi yalikuwepo.
Ndio.
Mimi nilikuwa naishi Raskazoni. Sisi tumezaliwa Raskazoni kabisa. Yaani kama vile ulivyozungumzia Masaki, huko ofisi zenu zilipo.
Ndio.
Ndio.
Ndio, tunapajua.
Ya, mimi ndio nililelewa huko. Yaani nimezaliwa huko Raskazoni, nimelelewa huko, nimesoma huko. Kwa hiyo nililelewa fulani katika maisha fulani hivi ya dini dini sana na mzee wangu na nini. Kwa hiyo wala sikuwa na mambo haya. Lakini nashindwa kuelewa tu, basi tu imetokea. Sijui niseme ni kipaji au ni nini.
Yeah.
Yaani hivyo tunashangaa tu na mdomo mwingi, naongea vitu watu wanacheka.
Watu wanafurahi.
Watu wanafurahi. Unajua mimi hata msichana wangu wa kazi ndani ya nyumba, yaani hata nikimgombesha yeye anacheka. Sasa sielewi nikichamba na napendezesha au watu wanachukia, sielewi yani.
Unajua hata sura yako pia inachekesha. Kwa jinsi ambavyo unaongea kwa kuchamba, afu mtu akikutazama lazima acheke.
Yeah.
Mimi mwenyewe hapa amekuja nimecheka na natamani kuendelea kucheka.
Yaani huyu kiufupi yani anafurahisha. Unajua kuna mwingine anacheka, yani ukimuona yani una enjoy. Unaona ana kitu fulani yani Mama Kimbo. Kwa hiyo ukimuona ya.
Akafika mbali.
Ana
Inshallah.
Kwa hiyo hata watoto Mama
kitu.
Alafu
Ana kitu.
Kimbo, mama hivi ukimuona yani mwenyewe unajikuta una enjoy.
una enjoy.
Kweli.
Yeah.
Kabisa.
Na mashabiki zangu ni watoto. Tena unakuta mtoto tena miaka 2, lakini akiniona ananijua.
Tena.
Mpaka nashangaa amenijuaje?
Bwana we.
Lakini ndio hivyo.
Chezea Tanga wewe.
Unaulindaje sasa usta wako Mama Kimbo? Unaulindaje usta wako kama hivyo kukutana na watoto na wewe tena ukitoka nyumbani unajiandaa kwamba nitakutana na mashabiki basi nijipimpu nini au kawaida tu?
Yaani huwezi kuamini, mimi maisha yangu ni ya kawaida. Yaani mimi kama ni ustadi nilianzia toka zamani kwa babangu huko. Kwa hiyo sasa hivi wala hautaki unishughulishi. Alafu mimi sina tabia za ajabu ajabu, kuvimba, sio kufanyaje. Yaani siko hivyo. Mimi nikimwona mtoto ananishangilia namchukua na mbeba kabisa, hata kama ana matope, hata kama ana nini. Yaani zile ndo baraka zenyewe.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo. Hata nikutana na mtu yote ninacheka na furahi muda wote, mimi nina smile.
Okay.
Yaani mimi muda wa furaha tu muda wote.
Yaani wewe, kwa hiyo ni huchagui ubagui.
Sichagui, sibagui, atakayenizika simjui.
We kila mtu mtu wako.
Okay.
Ndio.
Una ndoa ngapi mpaka sasa hivi?
Na ndoa moja.
No.
Kuna mimi niliwahi kusikia kuna ndoa moja hivi ilikushinda kwa sababu ya mdomo.
Mbona
Shoga.
Hatari.
mama kashindwa Mama Kimbo jamani?
Bwana
Wifi yangu ashindwe? Ah, sio kweli.
Hapo sasa.
akasema,
Nanawa mikono mimi.
rudi kwenu.
Umenishinda.
Yamenishinda.
Na wewe ukasema sijaua, narudi nyumbani.
Sio kweli.
Kwetu tuna kila kitu.
Sio kweli, mimi sio mke wa hivyo. Mimi ni mke ninayemjali mume wangu, ninayempenda mume wangu, ninayemwonea huruma mume wangu, ya ninayemsupport kwa kila kitu. Ya mimi ni mama wa namna hiyo.
Kwa hiyo ndoa hakuna ndoa ambayo ilikushinda.
Ah, sishindwi kitu mimi. Ndoa inanishindaje kwa mfano?
Ndio.
Wakati mimi mwanamke nimekamilika.
Haswa.
Hajawahi kutetereka kwenye mahaba.
Sasa inanishindaje ndoa jamani?
Hatari.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wote ndani ya ndoa?
Yeah. Raya ndo alitangulia kabla ya ndoa.
Baba yake Raya yuko wapi?
Baba yake Raya anaishi Canada.
Ah, anaishi Canada.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo masuala haya ambayo yanaendelea sasa hivi ya ndoa na nini imekuwa Raya ameozeshwa na nani?
Raya ameozeshwa na wajomba zake.
Alitoa idhini baba mwenyewe.
Kwa sababu sio baba, baba yule hamruhusu kwa sababu ni mtoto ambaye nje ya ndoa, ya.
Ah, nje ya ndoa. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo yule anaozeshwa na baba, anazikwa na baba, sorry, wajomba.
Na wajomba,
Yaani wajomba ndio kila kitu kwa Raya. Yeah, baba mtu atakuwepo tu kama baba, atapewa heshima yake kama baba, lakini hawezi kutuingilia kwenye mambo ya ndani.
Okay.
Okay.
Oh.
Lakini kuna mchango ametoa kidogo.
Of course. Hata nyumba ambayo tumefanya engagement ya Raya ni nyumbani kwa babake.
Oh.
Yeah.
Ah, okay, sawa.
Na babake amekuja, mbona alikuja hapa kwenye mwezi wa tatu hivi wa pili alikuja. Akaenda kumuona mwanae, akampongeza na nini. Na inawezekana pia kwenye harusi yake atakuwepo.
Kwa Raya mambo super babake, yani mazingira fulani hivi Raya, eh?
Sasa Raya si ukoo wa Sykes jamani, ukoo wa Sykes unajulikana?
Mimi naufahamu.
Hey.
Sykes
Si Dully Sykes na Raya si ndugu wale? Ni wale ni mtoto wa ba mkubwa na mdogo, eh?
Yeah, baba mkubwa na
Kweli?
So yeah,
baba.
Sijui eti.
Dully ni mdogo. Ah, mimi nafahamu.
Mimi mwenyewe sijui unajua.
Kweli?
Mimi nafahamu.
Kwa hiyo ulikutana naye wapi baba Raya?
Kwa hiyo Sykes ni ukoo mkubwa.
Na ulienda huko Canada ama ilikuwa
Hapana, babake Raya. Tulikuwa na Tanga.
Ah, Tanga.
Walikuwa na kiwanda chao Tanga pale kilikuwa kinaitwa Sykes Bottlers. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi Tanga babake, na mimi nilikuwa
Ah.
Kwa hiyo
niko Tanga kipindi hicho ndo kidada tena. Kigori.
Hatari mwali.
Mwari kabisa bado mbichi.
Okay, sawa. Mama Kimbo au Mama Raya? Una watoto wa kike wawili, si ndio, na wa kiume mmoja, eh?
Wa kiume pia wawili.
Uko una watoto wanne.
Yeah.
Wa kike mmoja ambaye naye yuko Canada.
Wa kike anaishi Marekani.
Mmoja. Marekani. Kwa nani?
Yeah. Kwa baba yake mzazi. Baba yake mzazi mume wangu mimi. Ndugu yake yuko Marekani na mama yake mdogo yuko Marekani na mdogo wake mwingine ambaye baba mmoja kimama tofauti ndio wako Marekani.
Kwa na huyo mwanao naye yuko Marekani.
Yuko Marekani.
Kuja huko Tanzania, mara mwisho amekuja lini?
Toka aondoke sasa hivi ana miaka 5 bado hajarudi.
Hajarudi. Okay. Raya hatakagi kwenda huko.
Raya hataki kabisa, sijui kwa nini. Na Raya toka mdogo alikuwa babake anamlazimisha sana amchukue Toronto, kakataa.
Kwenda Canada.
Akata.
Alikuwa anasema siwezi kuishi bila mama.
Ah, okay. Watoto wa mama.
Raya kanizoea sana mimi sababu nimemlea mimi mwenyewe peke yangu kutoka mdogo mpaka kakua vile, ni mimi tu peke yangu.
Anadeka.
Ah, baba hapo alikuwa anajifanya mambo mengi.
Baba alikuwa anatoa msaada kama kawaida, lakini mimi ndo nilikuwa nalea mwenyewe nyumbani.
Ah. Ah, okay.
Okay.
Uliwaruhusu lini watoto wako wa kike kwamba sasa hivi mnaweza mkaanza kuwa na mambo kuongea na simu, lini rasmi ulisema Raya umekuwa mwanangu, basi mimi nakuombea heri, tumia kinga, au mimi naombea heri wanangu? Lini ulitoa hiyo ruhusa Mama Kimbo kwa watoto wako wa kike?
Siwezi kutoa hiyo ruhusa mimi kwa sababu zinaa ni haramu.
Ndio, asante kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo siwezi kuambia wanangu tumia kinga, tumia nini, siwezi. Mimi ninachowaambia tu kwamba wanangu, mkipata mtu anayekupenda mwambie njoo nyumbani.
Kabisa.
Ndio, kwa umri gani hapo?
Na ndio sahihi.
Umri gani uliwaambia hivyo?
Kwenye miaka 22 hivi.
Ah, hapo ndio nilikuwa nataka mimi.
Wameshakuwa.
Nilikuwa nataka.
Kwa hiyo wanangu, mkitembea kwa barabarani, mtu akikuuliza vipi ujambo, mwambie si jambo, nakupenda, sawa, njoo nyumbani.
Wanajitambua yani.
Yeah.
Ajitambulishe.
Okay.
Usikubali kuchezewa, usikubali kuzaa nje ya ndoa.
Ni kweli.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilimzaa Raya nje ya ndoa, niliwaudhi sana wazazi wangu.
Oh.
Kwa hiyo sikutaka kabisa mtoto wangu aniudhi mimi, hata bibi zake na babu zake hawaudhi.
Ni kweli.
Sikutaka hicho kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilijaribu sana kumsihi kwenye vitu hivyo. Na nashukuru alhamdulillah kanisikiliza.
Ni kweli. Raya mimi kuna kipindi alikuwa kama rafiki yangu. Tulikuwa tuna mipango tuzae tuzae. Raya akaniambia Dini, mimi kwetu mpaka niolewe. Kwa hiyo na mimi nikajikuta okay basi tusubiri ndoa. Ehe. Sasa Mama Kimbo, nataka kujua uvumilivu. Raya, tukimzungumzia Raya, tunazungumzia moja ya wanawake ambao ni wavumilivu sana, si ndio, eh?
Sana sana.
So lazima la kuishi na msanii inahitaji moyo zaidi, lakini kuishi na mtu ambaye anazungumziwa sana kwamba mwanamke mwanamke pia ni kitu kingine nacho uvumilivu. Ulimfundisha ama ni moyo ambao ametoka nao kwako wewe mama? Uvumilivu wa Raya umetokana na wewe kumfundisha ama amerithi?
Unajua kila kitu ni malezi katika maisha.
Tabia yoyote ya mtoto inatokana na malezi. Sasa Raya amelelewa vile. Toka anakuwa anaona kabisa wazazi wake walivyo. Wana uvumilivu, wana huruma, wana upendo, hawana choyo, wanapenda ndugu, wanapenda majirani, wanapenda marafiki.
Yeah.
Kwa hiyo kalelewa katika mazingira hayo. Kwa hiyo mtoto anapokuwa ana adapt vile vitu.
Kabisa.
Automatically yani.
Okay. Kwa hiyo kamkuta mama mvumilivu, kwa hiyo na yeye akawa mvumilivu.
Mvumilivu. Na ndivyo inavyotakiwa dini katika malezi ya design ile pale.
Vumilivu.
Hata ukikua lazima utakuwa hivyo. Kwa hata ukisema nimepata mtu niseme labda nizae kabla ya kuolewa, inakuwa ni ngumu, yani uoga ule lazima unakuwa nao. Kwa hiyo unazidi kujipa uvumilivu ufikie ile pahala ambapo hata mzazi atafurahia mwanangu kafika hatua nzuri. Ndio kama hivi mtoto wake. Burudani, mashallah, maisha yanaendelea
Mashallah.
Mashallah.
fresh kabisa. Hongera bwana.
Asante.
Safi sana.
Una furaha kiasi gani Mama Kimbo?
Na furaha sana. Na furaha sana kwa sababu niliongea vitu vingi na mtoto wangu. Sasa yule kama mzazi.
Kama mzazi.
Sasa yule ni mtoto wa kike. Unaweza ukaona labda akakuitikia, ukajua labda akakubali, kumbe hajakubali. Kwa hiyo nikawa sielewi kama ninaomueleza anasikiliza au hayasikilizi. Lakini mpaka hapa tulipofika kumbe alikuwa anasikiliza. Kwa hiyo
Kwa hiyo uko
Mwali kaiva.
mwari kaiva. Kwa hiyo na vitu vingi vya kumfanyia. Yaani kila ninachomfanyia naona kama hakitoshi.
Sana.
Hakitoshi.
Hakitoshi.
Wow.
Yeah.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Wamama mabinti zao wakiolewa ni furaha kubwa sana mnakuwa nayo sana.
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 Anasema umenitoa aibu mwanangu.
Kweli mwenza kamtu akimasomaso.
Anasemaga hivyo. Kamtoa kimasomaso.
Yaani hiki ambacho anakiongea Mama Kimbo, yani mimi mwenyewe kinaniingia kwenye nafsi yangu, yani nahisi yani kama mimi ndo mama sasa.
Kweli.
Mama Kimbo.
Yani
Raha.
Kwa hiyo
Raya amelelewa.
amelelewa.
Yaani ile furaha ambayo anaipata mzazi kumuona mtoto wake anafikia sehemu fulani ni hatua kubwa sana.
Amelelewa sasa.
Yaani hatua kubwa sana.
Haya.
Kweli.
Mama Kimbo, moja ya swali ambazo zilikuwa zinasemekana semekana kuhusiana na hii ndoa ya Raya kwamba umeroga sana mama. Yaani kama kumaliza waganga.
Umevunja nazi.
Hatari.
Kama kumaliza waganga mama.
Zungu unasikia huku Zungu? Au ndo unachezea simu tu?
Kama waganga mama.
Viringe vyote.
Kamaliza.
Kaskazini, mashariki, magharibi, kusini.
Kote mama umemaliza mwanangu aolewe jamani, mwanangu aolewe.
Kabisa.
Na kuna sharti moja nikalisikia ili wewe ili ukalikataa.
Nacheka kama Zungu.
Uliambiwa mama basi inabidi hapa ashakum sima tusi. Inabidi hapa uvue nguo zote ukavunje nazi kwenye nini?
Njia
Wewe tena.
Njia panda.
panda, njia panda.
Mama Kimbo akasema
Astaghfirullah.
Jamani, mie siyawezi.
Sitaki.
Haya mambo siyawezi. Acha niachane na kama ipo ipo.
Hizo habari sizitaki.
Lakini mama bana wewe sio kibaya kumpigania mwanao kwa sababu kuna watoto wazazi wao mama zao wamefariki na wanatamani wangekuwa hai wakawasimamia wao kwa kila kitu, si ndio?
Na sio kibaya. Kabisa. Kabisa, ndio.
Ndio.
Kwa mama hata kama ulienda kwa sangoma hujaenda kumuua mtu, hujaenda kumtia mtu urema,
Kilema.
Wala sio kwa ubaya.
hujaenda sio kwa ubaya, si ndio?
Kabisa.
Umeenda kwa ganga ngapi na mimi niende? Yaani mwisho wa siku unataka tu
Dini anataka kuolewa jamani.
Yaani dini, yani hebu tulieni kwanza nyinyi watoto.
Dini anataka kuolewa. Mama Kimbo naomba umpe maelekezo.
Maana dini yani kwa hiyo unajua Mama Kimbo ndo kapita huko.
Yaani mimi nimezunguka lakini mwisho wa siku unataka
Kwa yani huyu anachomaanisha anataka huyo mganga Mama Kimbo ulioenda mpaka Raya akapata ndoa. Na yeye akiwa msichana kigori mbichi kama unavyomuona.
Ehe. Mtoto ngari ngari.
Hana doa, hana chochote, soft mwili mzima. Leo hii hajapata hata yule bwana atakuja kumletea mali kweli. Hebu Mama Kimbo, mwali anapataka kwa alipopelekwa haya.
tuambie.
Hebu tuambie kwanza.
Mfundishe, mpe somo.
Tuambie. Yaani mimi niko tayari Mama Kimbo.
Tuko tayari, na mwenyewe niko tayari mwenzangu.
Oh, sasa
Ah, mimi mwenzenu najengua.
Lakini sasa mimi mwenzenu huyu mimi wifi yangu anajua shida zangu anazijua.
sasa kama wifi yako bwanako una mda naye gani hajaoa.
Dad.
Kwa hiyo nawe uone ukachemshe vya kuchemsha aoe.
Huyu anajua, huyu sasa haya mambo yetu ya kifamily huyu anajua, alishaniambia. Kwa hiyo amesema tukimaliza Raya inabidi tukae chini na wewe kwanza.
Karogwa bwana wako.
Mama Kimbo pambana na wawili, mimi najengua, sipo huko.
Ameniambia nitakuwa. Hebu kwanza tumwache kwanza hilo alijibu hilo kwanza tuende mengine.
Wewe si ushaolewa?
Mimi nishaolewa, ndio maana nasema najengua, mpambane nyewe wawili.
Mimi atanipeleka hata kama kakake namloga.
Na mimi pia napataka. Naomba unichukue kama mimi mwanao wa kunizaa.
Kama huyo binti yake.
Ulibebe kama lalaya ulivyolibeba.
Na mimi nipate ndoa jamani.
Mama Kimbo,
Asante.
Mwenyezi Mungu akinijalia kabla ya miaka 30 niwe na mimi
kazi kwako.
Mrs.
mashallah Mrs.
Mashallah.
Mwafura.
fulani.
Mrs. Mwafura.
Haya Mama Kimbo, mimi niko nakusikiliza hapa.
Na mimi mwenyewe namsikiliza pia.
Kwanza mimi nitaka kuambia kitu kimoja. Ndoa inapangwa na Mungu.
Amina.
Hakuna mganga anaweza kufanya ndoa hata siku moja.
Kabisa.
Kweli.
Na ukiamini hicho kitu utapotea. Mungu ndo anapanga ndoa.
Kweli.
Kama kapanga Raya olewe na Barnaba ataolewa tu. Na hakuna wa kuzuia.
Kweli.
Sababu Mungu mwenyewe kapanga.
Kabisa.
Sema kubwa mimi nilikuwa nikilifanya. Nilikuwa nafanya swala za usiku. Namuombea
Unaomba
Amina.
mtoto.
dua.
Okay, sunna zile.
Na mimi ni mama siku zote dua za mtoto wake mara moja zinakwenda. Alafu
Kabisa.
Zinakwenda.
zingatia jambo ninalokuwa nikiliomba ni jambo la kheri.
Amina.
Ndio.
Yeah.
Sadaka.
Ulikuwa uombi shari.
Nilikuwa siombi shari.
Mama hujakosea.
Kwa hiyo ulikuwa unaombaje?
Nilikuwa namuombea tu Mwenyezi.
Hata maombi na mimi nige.
Hayo.
Sitaki kuamini hujui kuomba dua
Kwa hiyo
No, najua mimi tena.
dini. Kinachokushinda nini?
Nataka kujua dua yake, yani alikuwa anaomba dua gani?
yani Dini anataka apate hata ule muongozo wa ile dua.
Dua zinatofautiana, kila mtu ana mahitaji yake.
Mwongozo dua.
Ah, mwongozo.
Yaani unajua kila kitu kinaenda na muongozo. Sio
Ah.
Unanielewa sana Rashida.
wote dua. Mimi na sasa yule si unajua ndo mwali wenyewe ndo somo mwenyewe anakaolewa lakini somo hatumjui. Sasa hapa leo hapa tuko mimi hapa ni wifi yangu Nyakanga kila kitu.
Nikutajie somo wangu wewe.
Hatutaki.
Hebu kwanza ngoja leo tuko na Mama Kimbo kwanza.
Nimletee hapa somo wangu nyewe muone.
Tuko na Mama Kimbo.
Leo tuna jambo na Mama Kimbo leo.
Nanyamaza, sitaki kutia neno.
Tupe maombi uliokuwa unayaomba.
Anataka mpe muongozo.
Na mimi ni copy ni paste.
Yale ule muongozo Mama Kimbo ambao ulikuwa una muongozo unaomba kwa Allah mpaka leo hii Mwenyezi Mungu akashusha rehema yake kwa Raya wetu, Raya the boss lady Mrs Barnaba, Mungu kalipitisha.
Tule ubwabwa.
Basi tupe ile njia kidogo na sisi tuyaweke kidogo ya akiba, tupite njia hizo hizo tuone jamani tutapita
Wapite.
Maana inawezekana ninakosea.
kweli.
Sio nyinyi.
Utafaulu.
Sio nyinyi, inabidi mama zenu ndo wafanye hivyo.
Ah, safi.
Wow.
Blue tick.
Sawa,
Sio nyinyi.
Na sisi wenyewe pia tunaruhusiwa lakini au sisi
sawa.
Mnaruhusiwa sababu kuna zile rakaa mbili za usiku saa 9 usiku.
saa 9 na dakika ngapi au saa 9 kamili?
Anazijua zile sunna zile.
Ah, ni sawa, ni sawa na Wakristo.
Jamani tunafundishwa Esther doze jamani.
Na doze. Ah.
Tunaenda kwa yani
Kwani wewe unataka nini? Si ukae kimya jamani.
Natulia, natulia.
ujue hapa kidogo tunamhoji mtu ambaye anajua vitu vingi, yani
Vitu vingi kwenye ndoa.
Sawa.
anaelewa, yani umeelewa eh? Yani kwa hiyo lazima tukae kwa kutulia, tunataka tunapata faida ujue hapa.
Saa 9 kamili.
Ni kweli faida.
Sasa huyu mtu akiondoka tumpati tena.
Sema ila shida umezisasa 9 dakika ngapi?
Mimi hata ndo
Wewe kiboko.
jamani ndo tunauliza.
Kweli kweli. Sasa wakati Mama Kimbo anatuandalia jibu na maombi ambayo yeye alikuwa anayaomba, nataka kujua pia Mama Kimbo ni kwamba kuna zile kesi ambazo kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana vinatokea, si ndio? Zile kesi Raya alikuwa anakuletea ama ulikuwa tu labda unasikia anaambia labda ndugu wa ukoo wa familia, au alikuwa anakuletea wewe moja kwa moja kwamba mama kuna 1 2 3 4 5, mama kuna 1 2 3 4 5, na wewe kitu gani hasa ambacho ulikuwa unamshauri
Kwenye matatizo na
ya mahusiano sasa?
hapana, mimi nilikuwa kwangu hawezi kuja kunieleza vitu hivyo. Yeah. Yaani mimi na Raya kwa kweli mambo ya mahusiano alikuwa hanieki nayo wazi sana. Umeelewa eh? Kwa sababu alikuwa ananielewa mimi ni mtu aina gani na mimi nilikuwa nataka nini kwake. Kwa hiyo ilikuwa vitu vingi haniambii sana. Lakini anaweza akaja tu nyumbani labda akazungumza tu na mimi story zetu za kawaida. Kwa hiyo kuna vitu nikawa namshauri tu, labda mwanangu fanya hivi, mwanangu lazima uolewe, umri unaenda, uwe na mwenzio, wajomba zako kule wanalalamika, umri ndugu zako wameshaolewa kama wawili watatu, wewe bado hujaolewa, sio vizuri.
Yeah.
Na unavyoonekana wewe bwana unaye na unakaa naye, habari mimi ninazo. Kwa hiyo sio kitu kizuri, sio heshima.
Okay.
Na mimi ndo nantia dhambini kwa sababu mimi ndo mama yako, natakiwa wewe nikuambie. Mimi nisipokuambia dhambi napata mimi.
Ndio. Kweli. Kwani Mama Kimbo, sorry, hawa nani Raya alivyokuwa anaishi na Barnaba kipindi anaanza, wewe alikuwa hajawahi kukwambia kama anaishi na bwana labda?
Yeah. Hajai kunambia.
Lakini
Na alikuwa hapendi Mama Kimbo.
Hajai kunambia, nilikuwa sipendi, alificha, lakini baadaye nilikuja nikajua.
kwa hiyo alificha. No.
Unajua hakuna siri chini ya jua
Kabisa.
Ndio.
Kwa
Na hasa kwa mwanao uliomzaa.
hiyo baadaye nikaja nikajua, hata babake pia akawa ananipigia simu ananigombesha sana. Shia, kwa nini unafanya hivi? Mwanangu nataka kumchukua Ulaya, umekataa. Nikamwambia mimi sijakataa. Mbona mtoto hajakuja Ulaya? Angalia sasa mambo anafanya. Unajua ile. Kwa hiyo kama wazazi kidogo ilitu, lakini sasa hivi tushasamehe kila kitu.
Aliwashusha.
Yaani tayari kishatuvalisha nguo.
Ndio.
Na kuna siku nyingi sana unamuomba Raya atoke kwa Barnaba na arudi nyumbani.
Kishatuvalisha nguo. Ndio.
Kama kweli ana nia basi Barnaba atarudi nyumbani, si ndio eh? Yeah, lakini mwisho wa siku sijui ulielekezwa nini mpaka ukaamua tu kuyaacha Raya akaendelea kukaa na Barnaba kabla ya ndoa.
Ndio hivyo, sema sipendi kumuongelea sana Barnaba sasa hivi.
Yeah.
Unajua Barnaba sasa hivi ni brand kubwa.
Sana.
Ni kweli.
Unajua Kwa hiyo sipendi kumuongelea.
Ndio.
Yaani yeye ni brand nyingine, mimi brand nyingine. Kwa hiyo
Kabisa.
Kabisa.
Na ndio maana tunamuongelea sana Raya. Yeah.
yani Raya mimi
Ndio anatuhusu.
Ndo anatuhusu.
kwa sababu ndio mimi nimemzaa. Sasa Barnaba mpumzisheni mkwe wangu saa hizi, kapumzika jamani.
Wewe tena
Tena.
Msimtaje Asije akajing'ata bure sasa hivi.
baba.
Sawa mama mkwe.
Sawa, nimepita, limeisha hilo.
Tumekusikia mama mkwe. Mama mkwe kama mama mkwe ushasema, Barnaba tumtaji.
Mama mkwe kama mama mkwe ushasema hatumtaji Barnaba.
Si hapa tuna dini na Raya the boss.
Tuna deal na Raya, si ndio eh?
Kabisa.
Ndio.
Haya, bado tunaendelea Mama Kimbo. Sasa hivi mipango ambayo sasa hivi ikoje kwenye ndoa ya Raya na ndoa ni kwa imeenda kimya kimya sana hii ndoa ya Raya walivyooana ilikuwa kimya kimya sana.
Hawajaoana.
Bado ndoa?
Hawajaoana.
Ah, mimi nimesikia ndoa tayari mama Nangere.
Ndoa bado.
Ndoa tayari Mama Kimbo.
Ndoa bado. Ndoa ile jambo la heri, kwa nini siseme?
Ah.
Ndoa bado.
Labda hawajataka tu kuweka wazi lakini ndoa tayari Mama Kimbo.
Ndoa bado, sema ndoa inakuja, wala usiwe na haraka.
Kwa hiyo ile walikuwa wametiwa tu posa, yani ilikuwa ni
Ile ilikuwa ni engagement. Alivalishwa pete, wakati huo tayari washatoa pesa, washatoa mkaja wa mama, washatoa kilemba cha baba, washatoa mahari ya bibi harusi. Kwa hiyo tukafanya sherehe ya kumwengage Raya.
No.
Barnaba akafanya sherehe ya kumwengage Raya. Ndio tukafanyia pale kwa babake Raya, akavishwa pete, watu wakajua kama sasa hivi official Raya ni mchumba wa Barnaba.
Ndio.
Lakini ndoa bado haijapita, lakini soon inapita. Mbona tupo katika
Inshallah.
Inshallah.
vizaazaa, kwani hujui hujaalikwa shoga yangu?
Ah, mimi sijali.
Itakuwa hajaalikwa.
Hata alikuwa na nani huyo?
Mimi nilisikia ndoa tayari jamani, tuna mtu wa karibu kabisa kaniambia ndoa pale tayari, lakini hawajataka macho mengi, wametaka tu ndugu.
Yani ukajua, yani wakaifanya siri yani.
Sio kweli.
Sasa ndio mama huyo ndo anajibu live, ndio maana atudadavulie.
Afu hiyo ndio hapo mimi nimeelewa. Ametudadavulia kwamba ndoa bado, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda
Bado.
Soon inshallah.
soon ndoa inafanyaje?
Ndoa ipo.
Inafungwa.
Inafungwa.
Ndoa tunayo na tunatamba nayo tena.
Na tunatamba nayo.
Mjini.
Pambe, hatari hatari.
Mama Kimbo.
Hello.
Na shughuli tunazo tu kama zote.
Kama zote shoga yangu, kama hujapata kadi, tukitoka hapa niambie tu shoga yangu, nikutie kwenye group tena uchukue kitambara chako, mambo ngai ngai, mambo meupe.
Tuna Ndio.
Mambo pambe.
Nimemwambia 100,000 tu.
Niambie.
Ukitoa 100,000 unapata kitambaa chako na ndio na mchango wako shoga yangu.
Na kadi ya kuingia kwenye shughuli.
Na kadi ya kuingia kwenye shughuli bibi.
Mambo yote yako huko bibi.
Kwa hiyo hiyo 100,000.
100,000 tu.
Ah, I say, yani sio kumbe sio kuikosa.
Hivyo tu unatusikiliza hapa pia.
Tunasubiri nini Dini sasa sisi hapa?
Ah, mimi kwa kweli hapa sina cha kusubiri.
Wasikilizaji hapa mimi kuna msikilizaji anaitwa Fatuma Zombe ananiambia mimi shoga shughuli ya Raya naitaka 100,000 nayo mkononi. Kwa hiyo Mama Kimbo hapo ukitoka nitakupa namba ndugu yangu, kitambaa
Sawa.
Weke kwenye group.
utapewa. Huyu anakaa Chamazi
Sawa.
Na anakuja.
Magengeni da Fatuma Zombe na anakuja.
Okay.
Yaani watu kama wote.
Kama wote watu wachie mwezi wa 7, mwezi wa Mama Kimbo.
Hebu waarike kwanza, waarike.
Tena mwezi wa 7.
Mama Kimbo, hebu waarike kwanza, shughuli lini? Hebu.
Jamani, shoga zangu mnaonipenda, mashabiki zangu, rafiki zangu, ndugu zangu, jamani shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Aha.
Raya jamani anaolewa.
Ndio.
Hayawi hayawi yamekuwa.
Hatari.
Yamekuwa.
Mlosema haolewi jamani ataolewa.
Ataolewa, amina.
Inshallah mambo yanajipa hayo. Hasa nawaambia karibuni kwenye shughuli ya mtoto wangu, Big Kitchen Party itafanyika Msasani Tower tarehe 9 mwezi wa 7. Mambo kama yote, mangoma ya Kitanga kama yote.
Tena
Mama kashasema.
Wadada wa Kitanga kana fuso nzima naileta kutoka Tanga huko.
hatari
Ala.
Wewe
Unakosaje sasa shughuli?
Mama Kimbo umeolewa eh?
Na mume shogangu mara ya pili unaniuliza hii. Au na kaka yako anataka kunipa?
Ah, okay.
kashachanganyikiwa.
Hapana, hapana.
Dini kachanganyikia, haelewi.
Kashapagawa.
Hapana, hapana. Mama Kimbo
Kwa hiyo jambo la kitchen party tarehe 29.
29.
100,000 yako ndio kadi yako na mchango wako.
Tarehe 9.
Na ndo sare yako.
Tarehe 9.
9 mwezi wa 7.
Kesho mwezi unaokaa, mwezi ujao.
Mwezi tu unaokuja pale.
Haya Dini unachukua kwanza kitambaa au?
Ah, mimi nachukua kitambaa. Mimi
Nachukua shoga yangu, unanionaje?
Esther naye.
Ni pambe.
Yaani hapa, yani lazima tukafanye shengesha watoto wa Mjini FM.
Ala. Hatari.
Tunataka ni meza yetu kabisa Mama Kimbo siku hiyo pale.
Ichafuke.
Yaani hii kabisa Mjini FM.
Wala usije kwanza meza zote, kwanza meza zote kwa taarifa yako nikueleze.
Meza kuu. Ndio.
Meza zote zina majina. Kwa
Sasa je.
Wacha.
hiyo ukiingia tu mlangoni kuna macho pale wanakupokea. Wanakupeleka paka kwenye meza yako unakaa.
Unaona shughuli hiyo?
Na kuna jina lako pale.
Mama Kimbo ana jambo dogo.
Ndio.
Ndio.
Mastaa wote wa mjini tunao.
Ndio.
Hakuna stress.
Na vigoma vinaanza kesho kutwa kusambaza kadi. Na vigoma vya kadi shoga yangu, niwaletee Kigoma Mjini FM.
Hatari hatari. Mimi naomba pa Kigoma kilete hapo, kileta sale.
Kiletwe.
Mida kama hii, tuletee mida kama hii
Hapa Kigoma kilete mida kama hii.
Kipigwe tukicheze vizuri.
ulioleta kipindi.
Hapo unachukua laki laki zako hapa, unaondoka na Kigoma, tunaanza kupalingia, tunaanza kufagia uwanja kwanza.
Hapa hapa.
Sawa.
Mpaka hiyo tarehe 9 ikifika tuko hoi.
Wewe.
Hatari.
Ndio mambo yetu hayo.
Mbona jamani Mama Kimbo umetuletea vizaazaa mjini?
Tuko shega.
Watu hatulali mpaka leo mshono mimi sielewi. Kila siku fundi na mapema mara geuza huku bwebwe, mara bwebwe huku. Jamani Mama Kimbo.
Pale inapofika siku ya shughuli
Tanga bibi waganga mnao. Shughuli nakwambia kama naolewa mie.
Yaani unajuaje?
Silali.
Unajua mimi toka nimeigiza Mama Kimbo, hii character ya Mama Kimbo kunitoka mwilini mwangu inakataa.
Kabisa.
Yaani kila ninavyotaka kuitoa haitoki.
Haitoki.
Alafu sasa watu wanapenda hivi vitu mimi ninavyofanya.
Ndio,
Wanapenda, wanaviadmire sana.
Hata mimi napenda Makimbo.
Si wenyewe tunapenda.
Kwa hiyo watu nilivyoambia sio Kigoma tu, Mama Kimbo lete Kigoma huku. Lete Kigoma huku.
Wewe.
Yaani kila mtu Kigoma anakitaka.
Kwa hiyo sasa hivi sare tunaisambaza na vigoma.
Ndio.
Kila tunapokuletea sare Kigoma kiko nyuma yetu. Mama Kimbo umetisha.
Haswa. Sare na kadi, naanza kugawana kadi kabisa za mwaliko.
Na kadi. Siku zimeisha.
Na kadi zina namba shogangu, sio kanunua kitambara tandika huko ukajua nitakwenda kuvamia shughuli. Utaishia mlangoni shogangu.
Aya.
Waambie.
Ha.
Nini si unajua kuna wengine wanasikiza kitambaa chake rangi gani na wao wanakuja pale.
Naenda. Kumbe hapa kuna namba tayari.
Kuna namba bibi. Na namba za kimjini zinajulikana. Ndio kama unakuta pale meza Mjini FM 92.5 na unaingia unakaa kwa nani? Wewe mwenzetu wa wapi?
Hakuna mambo ya kufika unaanza kuhangaika.
Mbona tukujui?
Mbona
Aibu ya kushuka.
Aibu.
Mimi nataka kumuuliza Makimbo kitu kimoja.
Pita kule.
Katika upande wa sanaa, tamthilia hizi, kipi ambacho yani kinakukera katika masuala ya kushoot, unasema hiki mimi kinanikera, kinanikweleketa ndani ya nafsi yangu? Ukikiona.
Nikikiona, mimi shooting kitu kinachonikera kitu kimoja, labda saa nyingine mshakuwa mmeshakremisha script, alafu mshakaa set, alafu hamuoni mwelekeo wowote. Humuoni DOP, humuoni director, humuoni nani, yani unakuta kama mnavurugwa sasa. Jamani kuna nini? Mimi nishakremisha, njoni tushoot, njoni tushoot. Wengi wanaingia huku, wengine wanaingia toka huku, yani basi tu, yani zile tafrani.
Umalize.
Sasa ndio vile vitu saa nyingine vinaniboa mimi.
Yeah.
Ushai kumchamba mtu pale pale katika masuala ya kushuti, amekukera, amekuboa, ukamwa wewe sikufumbi macho na kukamata na kuchamba, ushamchamba?
Kwanza mimi ndivyo nilivyo shoga yangu. Mimi ukinikwaza mimi hapo hapo nakupa live.
Unamchamba.
Unampa black and white.
Mimi sicheleweshi. Yaani mtu yote mimi kama umekosea, umefanya, mimi nakwambia ukinuna wewe nuna, kimi sijali. Bora nishakwambia.
Ndio.
Sababu vibaya ni kwenda kukusema pembeni. Like kama nakwambia live kama kitu kibaya hakuna shida. Hata mimi pia kama nikikosea niambieni.
Ni kweli.
Na ushawahi kumsikia mtu labda pembeni na kusema Makimbo bwana hivi, Makimbo bwana mdomo wake huu mchafu, sisi hatumpendi. Kama vipi labda script labda tumtoe. Ishawahi kutokea hiyo?
Hiyo haijawahi kunitokea. Hiyo haijawahi kunitokea.
Na ukisikia mtu anakusema unajisikiaje?
Nafurahi kwa sababu najua nina kitu. Ndio maana ananisema. Utanisema hivi hivi kama sina kitu nikizidi shoga yangu?
Uwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo ana kitu.
Na ukiona mpaka mtu anasema ujue ana kitu fulani na amewazidi. Ndio maana unaongelewa.
Kwa hiyo mimi kusemwa sijali sababu nishasemwa toka tumboni kwa mamangu.
Ndio.
Tena
Kwa hiyo hata ukinisema mara ngapi mimi wewe sema tu. Sababu unikati mkono na unikati kichwa.
Tena
sasa hivi Mama Kimbo, kuna hili swala la watu wazima, wamama watu wazima kutembea na vijana wadogo.
Ndio.
Unakuta mama miaka 45 huko unaenda kutembea na kijana labda wa miaka 25 au labda miaka 30, unakuta hata umemzidi hata miaka 15, miaka 10 na ngapi. Nataka uliongelee kama mwanamke, lakini pia nataka uliongelee
kama mzazi.
kama mzazi.
Mzazi.
Sawa.
Mwanao wa kiume ambaye ana miaka 25 leo hii anakuambia mama nimepata mchumba ana miaka 40 huko. Nataka tuzungumzie kwa upande tu wa kike na wa kiume, tusizungumzie mtoto wako wa kike kutembea kuwa na mwanaume ambaye amemzidi umri.
Mzi umri.
Tunataka tu mwanamke ambaye anatembea na mwanaume ambaye amemzidi umri.
Unajua sasa hivi, zamani sisi vitu kama hivyo vilikuwa havipo. Miaka 20 ya nyuma huko vilikuwa vitu hivyo havipo. Lakini sasa hivi hivyo vitu viko vingi sana. Halafu mapenzi ni moyoni ndani. Mtu anaweza akampenda mtu mzima ukafikiri labda hampendi au ukajua labda hamchuna, lakini unakuta wala hamchuni wala hafanyi chochote, lakini anampenda. Kwa hiyo mimi kama kuna kijana anatokea anapendana true love na mtu mzima, kama hakuna ubabai, ni true love, mimi naisupport kwa asilimia zote, kwa sababu mapenzi hayana formula.
Kililahi.
Halafu age is just a number.
Ndio.
Kabisa.
Unaelewa eh?
Ndio.
Unaweza ukawa na miaka 50 ukapenda na mtu wa miaka 35.
Kweli.
Lakini kinachotakiwa ni heshima na upendo wa kweli.
Wa kweli, wa dhati.
Usende kwa mtu mzima ili mradi ukamtese, ili mradi ukamlie mali yake, huyo sio kijana mzuri. Lakini kama kweli kijana anapenda kweli kweli na huyu kishamfanya wa maisha yangu, hata kama ni mtu mzima, hakuna tatizo. Yeah, kwa upande wangu mimi, lakini sijui kwa mtu mwingine
Okay. Okay, sawa. Kwa wewe hauna tatizo lolote kwa mwanao wa kiume kuwa na mahusiano na mtu mwanamke mtu
mzima.
Alomzidi umri yani.
mzima.
Kama anampenda na mwenyewe kaniambia mama anampenda na niko happy nikiwa naye, namruhusu.
Ndio. Wewe sio shida zako hizo.
Kama ungekuwa hujaolewa Mama Kimbo, basi ningekuuliza hili swali, je, wewe unaweza? Lakini kwa vile umeolewa, na hii labda itakuwa si sawa.
Si sawa kweli.
Si sawa hili. Okay, nataka tu uambie visokolo kwinyo ambao wamekaa kama wamekalia kitu.
Ndio.
Raya raya.
Raya, Raya.
Wamemkalia kooni Raya.
Yaani mimi yule mwanaume nimekaa naye miaka 5 hajanioa. Umekuja we juzi umeolewa.
Who are you?
Mimi nimemzalia watoto 4, sijui 5, sijui 6. Hujazaa hata mtoto mmoja unaolewa.
Wewe tena.
Haiwezekani.
We nani?
We nani? Mama Kimbo, mama mzazi wa Raya. Toa neno kwa visokoro kwinyo ambao sasa hivi shaka wanakusikiliza.
Mimi visorokoro kwinyo nawaambia tu wakae kwa kutulia.
Kabisa.
Sana.
Yaani wakae kwa kutulia, wakae mita 50 sasa hivi.
Watulize mshono.
Sababu suni Raya anakwenda kuwa Mrs. Mohamed.
Original.
Wewe.
Kwa hiyo sasa,
Wapi Raya?
Original.
kwa hiyo kama ni Mrs.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wawe na heshima na adabu sasa.
Kabisa.
Ndio.
Ndio.
Kama walikuwa mwanzo wanaweza kumfuatafuata, wakamkuna kuna videvu, wakamtumbua tumbua chunusi. Sasa hivi tena basi
Ndio.
Wakome.
kesha mpata wa kumtumbua chunusi, kesha pata wa kumpetipeti.
Ndio.
Kwa hiyo naweka tafute wa kwako. Yule tayari keshawahiwa.
Ndio. Kwani kuzaa shida jamani?
Hapo sasa.
Kwanza
Hatari.
Wewe mwenyewe si ndio ulifanya haraka?
inahusu nini kwa mfano?
Ukasema nimzalie nimtulize.
Ulidhani utaolewa?
Tukafundwa sisi,
Aha.
Hatari.
tukaambiwa hakuna kuzaa mpaka ndoa. Sasa wewe
Swadata.
Watoto ndio mtoto wa Kizaramo sasa.
kimbelembele chako.
Mtoto wa Kizaramo ndio kashaingia bibi, alofunzwa pande zote, mtoto kutoka Pwani, Raya the Boss.
Jamani.
Huku
Nakwambia.
Mtoto kashiba maneno.
Uzaramuni, huku Udigoni mama. Anatokea wapi sasa wewe muone?
Hakuna pa kutoka.
Hakuna.
Okay, mashabiki zako kwa la mwisho la kuambia mashabiki zako Mama Kimbo.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Nawapenda mno kwa sababu wao ndio wamenifanya leo hii niko hapa.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo nimesikia salamu zao, wamenimisi sana, wanapiga kelele mno. Yaani kelele mpaka zinanifikia. Lakini wakae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja. Wala wasiwe na wasiwasi na siwezi kuwaangusha. Na nipo kwa ajili yao.
Okay.
Kwa ajili ya kuwapa furaha muda wote.
Basi sawa. Basi mimi niseme asante sana na mimi Rashida pamoja na Esther ambao tuko kwenye Feed the Street tunasema asante.
Kabisa.
Sisi kipindi chetu ni umbea tu Mama Kimbo.
Sawa, hamna
Labda Dini tungemuuliza Mama Kimbo ana kitu gani mwenyewe chochote anachojisikia labda kuongea ambacho sisi hatujakuuliza, yani chochote kile kwa mashabiki zako. Yani chochote unachofeel.
Ashaongea.
Nishaongea, sina mengi ya zaidi.
Ushaongea au una
Sema tu nawaambia karibuni harusini.
Harusi.
Harusi tunayo
Harusi mje
Harusi
hatuna?
tunayo na tunatamba nayo
tunayo.
Mara nyingine
mjini.
Na habari ndio hiyo jamani.
tena harusi tunayo
Habari ndio hiyo.
Tarehe 9 hiyo.
hatuna?
Tunayo, tunatamba nayo mjini.
Tunayo.
Harusi tunayo mama, tarehe 9.
Mwezi wa 7 kama una jambo lako kaa pembeni.
Tarehe
Yaani ukae pembeni.
Kabisa.
29, tarehe 29.
Yaani tarehe 9.
9.
Tarehe 9.
Tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa 7. Yaani tunazima zote tunawasha hiyo.
1.
Moja tu.
Usiku wa Raya huo jamani.
Usiku wa Raya huo.
Raya Barnaba.
Namba 1 mjini.
Raya Barnaba.
Habari ndio hiyo.
Hatari.
Mtoto aliofundwa akafundika.
Utaki ustaki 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 utataka.
Makungu wako wangapi wanamfunda Raya?
Hey. Yaani kwanza hiyo ni surprise mtakuja kuiona ukumbini. Alafu kuna vitu vingi kwa huyo huyo kungwi. Pia ni surprise mtakuja kuvijua hapo ukumbini. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa kweli.
Asante.
Kwa sababu watu huwa wanakurupuka kwanza kutafuta makungwi.
Ndio.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Ndio.
Kukurupuka kutafuta makungwi. Makungwi hawajielewi, hawajijui. Kungwi mwenyewe hana kungwi.
Hana ndoa.
Alafu pia hana kungwi.
Kungwi analilia mume.
Yaani ndoa anaweza kawa nayo lakini pia
Hana kungwi. Sasa wewe unaona wapi kungwi hana kungwi?
nishamuelewa.
Kungwi lazima ana kungwi.
Ndio maana yake.
Ndio.
Ndio anakuwa kungwi. Sasa yule Raya na makungwi wenye makungwi.
Na ana manyakanga.
Sasa mtawaona wote hapo.
Hatari siku hiyo.
Dini, umesikia hiyo?
Msiseme na mate jamani, msiwe na haraka. Tarehe 9 mbona mbali?
Sio mbali inshallah.
Mtajishuhudia, nitawafundisha mambo mengi sana ambayo mlikuwa hamuyajui.
Tumuombe Mungu.
Ndio.
Inshallah.
Na jamani.
Nini Dini? Mbona unaishiwa maneno? Mbona unapata kigugumizi?
Kabla ya yote Dini, nina message hapa kutoka kwa Makimbo. Huyu anaitwa Happy kutoka Magomeni, anasema Makimbo pambe sana.
Tena pambe Piskali ya Buza, niko ndani ya mjengo.
Anaitwa Happy kutoka Magomeni.
Umeona eh?
Hatari.
92.5 FM.
Ndio Mjini FM ndio habari ya mjini. Na Mama Kimbo hapa na message yako nyingine, wanaitwa Dada Sada huyu, yuko Chamanzi Magengeni, anasema anakupenda sana, anafurahia sana kila anaposikia sauti yako ana enjoy, anapokuona ana enjoy.
Asante.
Na anasema pia shughuli inshallah atakuja.
Shukran sana. Inshallah, karibu sana.
Na
Amina.
Okay.
Karibu mpenzi wangu.
Tunayo. Shughuli tunayo.
Tunayo.
shughuli tunayo sana.
Tunayo.
Basi sisi hatuna la ziada Mama Kimbo, na hapa unakaribishwa muda wote ule.
Inshallah.
Unakaribishwa kutuletea kadi sijui nini
Inshallah.
Kadi na hivyo vigoma njoo navyo, matarumbeta njoo navyo, sio shida zetu.
na vigoma njoo navyo. Sio shida zetu.
Jini FM kiwake moto.
Sawa, msijali.
Pawe pambe.
Mtakuwa katika listi. Sababu kesho asubuhi ndo naanza kupanga listi ya vigoma.
Haya.
Wapi na wapi nitaanzia, nitamalizia wapi.
Au utatuletea msanje hapa, maana Tanga hii ndugu yangu.
Wewe.
Au vya Uruguay, maana vigoma viko vingi.
Msanja utakuwa ukumbini.
Msanje
Wanawake wa Kidigo washakuja tayari, wapo mjini hapa.
Hata ndigiri ndigiri. Ai bwana we jamani.
Ione usiku wenyewe.
Okay, sawa msikilizaji, tumsikilize Barnaba hapa alafu tutarudi baadaye baadaye.
Mkwe.
Mkwe.